Upendaye upeo, asanti kwa sababu ya neema ambazo umetukirimia. Kazi hii ambayo tunaifanya, Kristo, ingefanywa na malaika, lakini kwa sababu ya neema zako umetazamia sisi wanadamu kuweza kuifanya hii habari hii njema iweze kufikia watu wako katika eneo hili. Zungumza nasi jinsi upendavyo, ili kila mmoja atakapotoka hapa aseme kwa kweli alikuwa miguuni mwa Baba yake. Ni kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Yeremia 17 fungu la 13 ndilo lililokuwa fungu letu kuu, nayo ikasema, iseme, wache iseme sasa.
Inasema yasema, Ee Bwana, tumaini la Israeli,
Bwana tumaini la Israeli, wote wakuachao watatahayarika, wote watakaojitenga nawe wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana aliye bubujiko la maji ya uzima.
wote wakuachao watatahayarika, wote watakaojitenga nawe wataandikwa katika mchanga, kwa sababu wamemwacha Bwana yaliyo hai,
Kama hiyo inasema nini?
kisima cha maji yaliyo hai.
Oh, bubujiko na maji bado ni sawa. Aliyezungumza maneno haya si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu anayeitwa Yeremia. Akaandika akiwa na uchungu mwingi katika roho yake, akiwa analia sana, kwa sababu aliweza kuona yale yaliyokuwa yanaendelea katika kiti cha enzi, kwa sababu aliweza kufunguliwa macho na akakitazama kiti cha nini? Cha enzi. Si Yeremia peke yake aliweza kukitazama kiti cha enzi, kunao watumishi wengine pia waliweza kufunguliwa macho yao na wakaweza kukiona kiti cha enzi, mmoja akiwa ni Isaia. Unaposoma Isaia 6:1 itakuonyesha jinsi ambavyo Isaia aliweza kuwatazama na kuona alipofunguliwa macho yake na kukiona kiti cha enzi. Mwingine ni Yohana aliyeandika Ufunuo, naye tunamuona akifunguliwa macho na kukitazama kiti cha enzi, na pia akaweza kutuandikia yatakayofanyika siku za nini? Za mwisho. Kuna wale sasa wamechanganyikiwa. Sasa hapa tunaandika title ni gani? Kuandikwa mchangani. Ya watoto tumemaliza, when the game is over. Ya watoto wakubwa sasa tunasema kuandikwa wapi? Written in the dust. Written in the dust. Written in the dust. Yeremia anapotafakari na anapotazama kiti cha enzi na anapokiona, anapoona yale ambayo yanaendelea kule, Yeremia anatuambia kwamba Yeremia 17, mtu alisomea 12,
17:12 yasema, kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa juu tangu mwanzo,
inasema kiti cha enzi cha utukufu kilichowekwa
juu tangu mwanzo, ndicho mahali patakatifu petu.
juu tangu mwanzo ndicho mahali patakatifu petu. Thank you. Alafu tukaanza 13, ushikilie hapo usifunge. Yohana anapotazama kiti hiki anahuzunika kwa sababu hapa ndipo kila mmoja wetu atasimama na kutoa hesabu ya maisha yake. Ikiwa ulikuwa unatenda mema, utatoa hesabu yako. Ikiwa ulikuwa unatenda maovu, utafanya nini? Ndio maana anatuambia this is the only throne that has power. Hiki ndicho kiti peke yake kilicho na nini? Na nguvu. Lakini Yeremia anatuambia kwamba yeye ametazama kiti cha enzi, and it is the only throne that has power, na ndicho kiti kila mmoja wetu, hata mwenyekiti wa hapa atapeana hesabu yake mbele ya hicho nini? Kiti. Lakini Biblia inasema kwamba kiti cha enzi ndicho kilicho na nguvu yote kushinda viti zote za huku duniani. Amina. Ndiyo maana Yeremia anasema 17 now 13 Kizungu.
O Lord, the hope of Israel,
O God, the hope of Israel.
all
Lord God, the hope of Israel.
Kwa hapa ndio Mungu anajiintroduce mwenyewe kwa Utatu Mtakatifu. Tunaposema Oh Lord God, ni Mungu mwenyewe. The hope of Israel ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu anapotoka duniani anawaambia kwamba ninapoenda nitawatumia nani? Ataka wapea nini? Tumaini. The hope of Israel. Ehe.
Inaendelea kusema,
Yes.
all who forsake you
All who forsake you will be put to shame.
will be put to shame. Those who depart from me
Those who depart from me.
will be written in the earth, because they have forsaken the Lord, the
Ehe. Yes.
The fountain.
fountain of living water.
Hii ambayo ni bubujiko la maji ya nini?
Yaliyo hai.
Yaliyo hai. Tunapozungumza kuhusu maji yaliyo hai, huyu ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu katika Revelation anasema yeye ndiye nini? Maji yaliyo nini?
The living water.
Maji yaliyo.
Haya.
Tuanze hapa. Kunao makundi mawili. Kundi la kwanza anasema wao wakuachao watatahayarika. Kutahayarika ni kupotea kabisa. Wale ambao wanamwacha Mungu watafanya nini? Si kutengwa, ni kupotea, na si kupotea tu, ni kupotea kabisa. Because they have left the fountains of the living water. It is only in three instances ambazo Mungu aliandika katika mchanga. Mungu mwenyewe aliandika katika mchanga. Mara ya kwanza ni katika Kutoka 20:1. The first thing when he wrote katika mchanga alisema nini? Na kidole chake mwenyewe katika miamba anapoita Musa akapanda kule Sinai, Yoshua akabaki nyuma kidogo, Musa akapanda mpaka kilele cha mlima wa Sinai, wakapatana na Mungu. Tunaona Mungu mwenyewe na kidole chake akiandika katika nini? Halo? Mbao. Hakuandika mbao. Hakuandika mbao. Msomaji, kwani ulizima? I'm waiting.
Exodus nasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
20 verse 1. Inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, he wrote on the stones two tablets, two stone tablets. It is a stone that breaks down to be a, it is a, in fact ilikuwa a rock. It is a rock that breaks down to be a stone. A stone breaks down to be sand, and the sand breaks down to be dust. Mungu akasema,
Mimi ni Bwana,
mimi ndimi Bwana Mungu wako
Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, msiwe na miungu mingine ila mimi.
katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu.
Lakini the first statement that God is writing himself ni kusema kwamba usiwe na miungu mingine ila nani? Hivyo ile una kale kitu unashonea msichana wako ndiye apite mtihani, hiyo ni kamungu kengine. Kuwa na Mungu mwingine si process mrefu, kwa sababu Mathayo inasema seek ye the kingdom of heaven first. So another thing that you give priority in your life ni kumaanisha wale ambao wanapeana priority vitu zingine. Mahali kwingine ambapo Mungu anaandika na kidole chake mwenyewe ni katika kitabu cha Danieli 5:1. Inasemaje? Ilikuwa mwaka wangapi? Ayayayaya. Somaji.
Nasema Danieli 5:1, Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu
Soma na nguvu. Ehe. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu 1000
elfu karamu kubwa, akanywa divai mbele ya elfu hao.
karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao.
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
Belshaza alipokuwa akionja ile divai,
akaamuru avilete vile vyombo vya dhahabu na fedha
akaamuru viletwe vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu kule Yerusalemu, ile kwamba mfalme na wakuu wake, wake zao na mazurii wao wapate kuvinywea.
na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa, ila kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masururi wake pate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu
Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu.
vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Bwana lililokuweko Yerusalemu, na mfalme na wakuu na wake na wake zake na masururu wake wakavinywea, wakanywa divai na wakaisifu miungu ya dhahabu
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe. Wakanywa divai na wakaisifu miungu ya dhahabu na fedha na shaba na chuma na ya miti na ya mawe.
na fedha na shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo,
Saa somanga Kiswahili vizuri bwana.
saa hiyo hiyo,
Kuna saa hiyo hiyo.
hiyo hiyo, saa hiyo hiyo,
Saa hiyo hiyo.
saa hiyo hiyo
Sawa.
ikatokea, saa hiyo hiyo ikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu,
Ehe. Ikatokea vidole
vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa
vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta ya nyumba, ikasema,
nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kibali kinara, ndipo uso wa mfalme ukabadilika.
ehe, ndipo uso wa mfalme ukabadilika. So tutasoma huyo mkono jinsi ambavyo iliandika. Wana wa Mungu, unaposoma Danieli yote 5:1 kuteremka, tunaona kwamba jamaa ambaye anaitwa Belishasha, mtoto wa Nebukadneza, mjukuu wa jamaa aliyekuwa anaitwa Nabopolassar. Tuko hapo na tumeachana kidogo. Nebukadneza alikuwa mtoto wa Nabopolassar. Kwa hivyo Belishasha ni mtoto wa nani? You had an opportunity kuona jinsi ambavyo baba yake Nebukadneza na kikosi chake, jamaa aliyekuwa analinda Nebukadneza, ile tunaita presidential escort, alikuwa anaitwa Nebuzaradani. Ndiye alikuwa ile sasa reke ya siku hizi. A guy was very active and very fast in protecting the king. Led the military, wakaingia Yerusalemu, wakaataki Wayahudi na wakawaleta utumwani hapa Babylon. Now in the process ya wao kuja huku, Nebukadneza akachukua vyombo vilivyokuwa vinatumika katika hekalu na akavileta Babylon. Alipovileta, si kuleta tu, by the way, alifika kule Babylon na akavifungia katika room moja, na akaandika onyo na maandishi ya red, akasema mtu awaye yeyote, awe mtoto wangu, awe mke wangu, awe mchukuu wangu, iwe niko hai ama nimefanya nini, nimekufa, mtu awaye yeyote, awe mfalme atakayeingia baada ya mimi, awe mtumishi yeyote katika nyumba ya ufalme, asiguze vyombo hivi vya Mungu wa Waisraeli. That is what Nebuchadnezzar wrote. Alipoandika hivyo na akapandika maandishi hayo katika hiyo room, Nebuchadnezzar experienced a lot, kwa sababu alisema Mungu wa Waisraeli is a powerful God. The God of Israel is a powerful God. Na akaandika hivyo. Sasa kijana yake ambaye anaitwa Belishasha, kwa sababu ya kuchanganyikiwa, unajua walikuwa wanasherehekea nini? Ilikuwa, unajua sherehe hii aliita hao watu wote mpaka mashuria, ilikuwa ya nini? Ya birthday. That is why hakuna birthday hata moja imewahi isha vizuri katika Biblia. Niambie moja yenye imeisha vizuri. That is why most of the places where our young men and ladies wanajiunga na makundi ambayo yanawapotosha ni wapi?
Wanasemaga tunaenda pashi. Niambie ni birthday gani iliisha vizuri? Hata ya Herode inapoisha, imagine msichana wa Herode anadansi mbele ya baba yake mpaka anafurahisha baba. Unajua hiyo ni birthday tunazungumzia. Wale majina yao itaandikwa katika mchanga. Let me tell you, unapoguza anything that is holy, God does not hesitate. Yaani ikiwa kuna, unaona wakati walipokuwa wanajenga mnara wa Babeli, walipokaribia tu kufika ile limit ya kuguza, God did not hesitate. In fact alisema wacha niteremuke mimi mwenyewe nisikie na nione yale yanayofanya nini, yanayoendelea. Immediately waliguza tu hivi. Unaona Mfalme Nebukadneza mwenyewe anaota mti inapanda inaenda kufuruga nini? Inapofika tu karibu na mawingu inafanya nini? God does not hesitate. Ndio maana Belshazzar anapo, in fact inasema alipokuwa anafanya nini? Anaonja. Unajua hakuonja. Alipofikisha tu hivi akaona mkono ikiandika. Na mkono iliandika nini? Mene mene, ufalme wako umepimwa na umepata kwamba haufanyi nini? Hautoshi. Nawe Mkristo wa leo, Ukristo wako umepimwa na umeonekana haufanyi nini? Amejaribu kuangalia, huyo ni Mungu mwenyewe, kuimba kwako kwa kwaya, na amegundua kwamba wewe ni mwanakwaya fake, hautoshi. Ameangalia hivi akaona wewe ni ambassador bure kabisa, haufanyi nini? Wewe ni elder fake, kwa sababu kazi yako ukimaliza matangazo unapotea. Wewe ni Mkristo fake kwa sababu wewe unakujanga wakati watu wako umati iko namna hii, afternoon ya uonekani, na unasema umwendo gani mlinzi kani usiku saa umwendo si. At least mtarudi sasa, eh? Imba kabisa kama wale watarudi sasa from now henceforth. Kama utarudi usiimbe tafadhali. Ikiwa urudi usiimbe. Eh? Say amen. Imagine wewe ndiye tegemeo ya kutuambia tumetoka wapi, tumefika wapi na tumepakisha kilomita ngapi tuingie nyumbani. Kwa sababu wewe ndio unauliza umwendo gani ni wapi. Mlinzi amejibu akisema usiku sasa umefanya nini? Majua ni karibu. Alafu unapata hapa unataka tusomewe map, unaulizwa tu kumepakisha kilomita ngapi tufike nyumbani. Unaanza kusema unajua tangu niingie kwa hii kanisa wanasemanga itu is coming soon. Is coming soon. Mwingine hapa ukimwambia is coming soon anashangaa atakuja hii soon na sijapeleka watu wa mama na mimi wani ile mnaitangaje? Wale mnatembea kwa kuna msichana, at least msichana wangu. Yaani kuna mwingine hapa anashangaa Mungu arudi na mimi na ndio nangoja msichana yangu aolewe na mimi niitwe kwa eh? At least na mimi nikienda matanga napewa microphone ninaongea. Unajua watu wa hii dunia wanangoja vitu fani fani. Mwingine unamwambia Mungu, mwingine anashangaa Mungu arudi na ndio nimejenga, at least nilikuwa nataka nilete watu wa kwetu kutoka Kisii na mimi waone kwangu hapa Narok vile nimejenga, vile nimepanda ngano, vile nimekuwa niko na mbuzi na kondoo. Na Mungu mnasema eti anarudi soon. So ikifika hapo unasema afadhali nisirudi kwa hiyo kanisa kwa sababu naweza rudi niendelee kusikia vile atarudi soon. Waadventista sisi ndio tulio na ramani, kwa sababu sisi ndio tunaelewa Unabii jinsi ambavyo inafanya nini? Kwa sababu ishara zote zimekwisha timia. Kinachobaki ni tarumbeta ilie, zote tujiunge na wengine, tukienda nyumbani kufanya nini? Yaani kama kuna kitu mimi nangojea zaidi ni hiyo katika maisha haya. Lakini wengine hapa Ukristo wetu imepimwa na imepatwa ni fake, ni fake. Kuimba kwetu pia ni fake. Kila kitu ni fake. Ndio nauliza wewe, jina yako itaandikwa mchangani kwamba umepimwa na umepatikana kwamba utoshi? Najua wanaume kule Kisii ndio wanasemanga kama bibi na watoto wako church, hivyo hiyo familia inaendanga wapi? Church. Sijui mpaka Wanaro kupata wanasema hivyo. Hata Nairobi nilikuja kupata wako. Yaani mtu ni mshiriki lakini anakuambia unajua kazi na kanisa ni gani inakujanga first? Kazi. Na anakuambia unajua sisi tunaendanga mpaka saa 7, saa 6 hapo tumemaliza, alafu tunakuja jioni. Na Mungu amesema kwamba remember the Sabbath day and keep it. Ndio maana he will not hesitate when you interfere with the Sabbath. Hapo ana respond immediately. Ndio maana Nebukadneza alipoweka ile sanamu katika uwanja wa Dura na akasema kwamba iabudiwe, Mungu never hesitated, he responded immediately. He responded immediately. Kama kuna mahali Mungu ana respond immediately, unapoguza vitu vitakatifu. Ngapi? Tatu. Sabato, saka na ndoa. Hapo hawezi chelewa na hawezi ngoja. He will respond immediately. Sasa ni wewe ujiulize Ukristo wako, matendo yako, kwa sababu yeye amekuambia. Isije ukasema kwamba ulichanganyikiwa. Solve the issue ya kuchanganyikiwa leo. Unajua Elda, saa zingine tunawekwa katika njia panda, unakuja kugundua kwamba hata sisi wenyewe tumechanganyikiwa, kwa sababu siku hizi at least mzee ako hapa, siku hizi tunafanya vitu in summary. Mtu anapatizwa in summary. Umeona mtu anapatizwa summary mpaka sasa tena anatoka kanisa in summary, kwa sababu alikuja in summary, kwa sababu ya muda. Kila kitu inafanywa kwa sababu ya nini? Ya muda. Tukianza kufanya kitu ni kwa sababu ya muda. Hii muda inaendanga wapi? Kwa sababu ya muda hatutawafundisha darasa la furaha, hatutafunza sana, tutachukua 1 month hivi tupatishe. Na tukienda kuwapatiza, tukianza kuchukua zile ahadi, by the way, kwa sababu ya muda tuta summarize, kwa sababu pastor anangoja kule mtoni. Na siku hizi hata wakaamua wakahamisha mto ikakuja karibu na sisi. Mpaka nilikuwa najua mbona Yesu yeye hakuteremka, hakupandisha? Si alikuwa na uwezo wa kuleta mtu hapa juu na Yohana wakuja huku. Leo kila kitu leo ni summary. Kwa sababu ya nini? Ya muda. Haki mnatuweka katika. Alafu hata mtu afikangi kwa kanisa anapatishwa na anarudi kwake ni summary. Sasa mnang'ang'ana hapa, tulipatisha watu 20, at least yule atapata msukumo kidogo, ni wawili wanamalizanga hiyo mwaka. Wengine wote unampata kwa pikipiki, mwingine akafika akapatana sasa akapata huku kumbe ni summary, akafika ni summary na akarudi kwa shughuli zake. Kwa sababu kila kitu saa hii hatuna nini? Hatuna time. Tunashangaa muda ilienda wapi? What happened with us? Na Jeremiah ndiyo anasema muulize njia mapito yenu ya wapi? Ya zamani. Muulize wazee kulikuwa kunaendanga aje huku. Mmoja aliniambia kama kuna kitu anafurahia katika Waadventista, at least dance imerudi. Waadventista walikuwa wanajulikana kwa kusimama wima na kuimba. Lakini leo at least dance imefanya nini? Imerudi. At least Waadventista wanatingika. Nasema kwamba ni wewe na Mungu wako ujiulize, umepimwa na umepatikana Uko sehemu gani? Unajua kuna watu wengine wao finally Mungu aliandika katika Yohana 8:1. God himself wrote on the sand na kidole chake mwenyewe. Soma mtumishi. John 8 verse 1.
John 8 verse 1 yasema, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlimani wa Mizeituni.
Ehe. Ehe.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha.
Eh. Yes. Watu wote wakamwendea. Eh. Yes.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu
Waandishi na Mafarisayo. Ehe. Yes. Ehe. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu alifumaniwa.
alifumaniwa alipokuwa kizini.
Ehe.
Basi
Ehe.
katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
Ehe. Nawe wasemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu wapate sababu ya kumshtaki.
Ehe. Eh. Ehe. Yes.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Eh. Ehe. Yes. Chake. Akaandika na kidole chake katika wapi? Kunao washiriki wanakujanga, yani vijana ndio wanajua, wanasema wanakujanga kijaro njaro, si ndio? Yani wanajaribu kupima Yesu IQ. Yani anakuja tu kupima itakuwaje. Kuna wahubiri sababu mlikosana na yeye katikati ya wiki na yeye akapata opportunity ya kukuja kuhubiri, so anagonga wewe. Hao ndio watu tunasema yani anahubiri kiujanja ujanja. Anatengeneza sermon sababu walikosana na jamaa mwingine na anajua atampata wapi? Kanisani. So anatengeneza sermon ya kuja kumhubiri na kugonga yeye vizuri vizuri kutoka pulpit. Ama mjawahi ona hiyo ni huko kwetu peke yake. Najua hapa mambo hakuangi mingi. Hapa kila mtu ako kwake. Kuna watu wanakujanga kwa hii kanisa, ana anapima pima Yesu IQ. Ninawaambia kiujanja ujanja. Anataka kuona itakuwaje. Anakuja ni mwanakwaya lakini anataka kuona asipoimba hiyo kwaya kama inaweza fanya nini. Ndio wale wanasema nisiposema hiyo kwaya itaimba. Kama si mimi. Hii kanisa ingekuwa imefika mahali imefanya nini? So ako hapa pamoja na sisi lakini ni yule wa kupima pima. Unajua wale wa kupima vile wanasemanga. Sabbath school, Sabato inaanza lini by the way? Jua linapofanya nini? Kuna wakati mwingine inatua mami saa 1:30. So inapotua Sabato imefanya nini? Sasa kuna wale washiriki wa kupima Yesu IQ. Sasa ako hapo tu anapima pima Yesu IQ. Eti hata Mungu anafanya nini? Anaelewa. Anafanya vitu zake the whole week na vingine anavileta Sabato. Alafu anasema hata Mungu anafanya nini? Anaenda matanga Friday na anahakikisha amefika kwa nyumba late. Eti hata Mungu anajua tulienda kufariji. Mungu anafanya nini? Hawa ndio wale wanasema kwamba Mungu anasaidia mwenye anafanya nini? Kwani unaweza jisaidia kweli? Hata wakitoka hapa Mungu anajua leo ulikuwa na mgonjwa. Mungu anajua leo nilikuwa nimepanga panga safari. So siwezi cancel. Yaani unapima tu atafanya nini? Atafanya nini? Hao ndio wale walileta yule mwanamke na wanamwambia kulingana na Torati ya Musa inasema kwamba anayefanya tendo kama hili apigwe mawe na afanye nini? Na afe. So they are trying. Umewahi enda kitu ikafanyika unapata watu wanajicomfort, God knows. Kwa mfano, Mungu amepeana habari jinsi ya kutumia saka na sadaka. Alafu wewe unamumunya saka yote, alafu unasema Mungu anafanya nini? Anaelewa ni mgonjwa, ilikuwa inaenda kusaidia wagonjwa kule Marekani, mimi nimesaidia mgonjwa wangu hapa.
Mungu anafanya nini? Anaelewa. Eti hata Mungu anaona, si kupenda kwangu. Hao ndio wale tunasema wa kupima Mungu IQ, na majina yao imeandikwa wapi? Katika mchanga. Na majina yao itapotea na itapotea milele ikiwa they will not amend their relationship with this God. Kwa sababu Mungu ni wa neema na rehema mingi, amenyosha mkono, anasema kwamba haya yote uliyafanya kwa sababu ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unayajua. Lakini sasa umeyajua na umeyaelewa. Uliyotenda kabla si hoja. Sasa cha muhimu ni kutoka hapa kwenda wapi? Kwenda wapi? Hello, the Lord is good. Tena mumerudi all the time. Mungu anawahitaji watu waaminifu kutoka mioyoni mwao, wale ambao wako tayari majina yao kuandikwa katika kitabu cha uzima na wala si mchangani. Usimjaribu Mungu. Kama una sauti ya kuimba kwaya, kama una roho ya kwenda kanisa, don't influence your friend. Unajua kuna mtu ambaye kwa sababu hayuko kwaya, so watu kama sita hawatafanya nini? Na ujue jinsi ambavyo unakuja hivi, you have somebody who is behind you, mwenye anakufuata. Ile siku utatoka, huwezi toka peke yako. At least utatoka na watu zaidi ya ngapi? Tatu. Vile unafinya piano hivi, kuna mtu anakujanga church kwa sababu hiyo piano. Ile siku utawacha, at least utaenda na kundi ya watu ambao wanapenda jinsi unafinya pia piano. Yaani ndio vile unapeana matangazo, kuna watu wanakuja simply because of you, na wanapendanga tu venye una dress na venye una present your things. So ile siku utawacha, na wao watafanya nini? Wanawacha. Ndio maana tunasema kwamba tusije tukachanganyikiwa hapa katikati na shetani asiweze kutuconfuse in the process ya kwenda nyumbani. Zote tung'ang'ane katika safari hii na sote tuhakikishe kwamba majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Say amen. Mungu awabariki. Let's all rise na wimbo number 74, stanza ya mwisho. Number 74, stanza ya mwisho. Mlinzi twakaribia, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili. Kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili. Hilo ndilo ombi langu, na ni wangapi wanasema Mungu tusaidie katika safari hii ili tukaze mwendo tujiunge na kundi kubwa hili. Mfalme na Mungu wetu tupendaye upeo, uliyeziumba mbingu na ardhi, chemichemi za maji na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa sababu umeweza kuzungumza pamoja nasi kutoka kiti chako cha enzi, na ukweli ni kwamba tumeweza kugundua kwamba tusipopanga mahusiano yetu nawe, majina yetu yataandikwa katika mchanga, na siku ile utakaporejea mara ya pili, majina yetu itakosa katika kitabu cha uzima na itakuwa ni huzuni mwingi kwetu. Mfalme, tunaomba utulindie imani yetu na zaidi ya mno utembee pamoja nasi katika safari ya maisha haya tunapongojea maisha yajayo. Kunao wanafunzi humu ambao wanatafuta elimu ya dunia hii.
Kuanzia wiki ijayo watarudi katika mashule, tunawakabidhi mikononi mwako Kristo, uweze kuwafungulia jinsi upendavyo, na watakapotimiza mahitaji yao wakufae wewe, wamfae na mwanadamu pia. Kunao wazazi humu, tunawakabidhi mikononi mwako, wape hekima jinsi ambavyo Manoa alikuuliza jinsi ya kulea mtoto uliowabariki nayo. Kristo, wazazi hawa uwahekimishe na uwaongoze jinsi ya kulea zile familia ambazo umewakabidhi nazo, ili utakaporejea, utakapowauliza hesabu ya familia ulizowapea, Kristo, wawe na furaha wakijibu kwamba kundi ulilonipea ndilo hili. Mfalme wa ajabu, tunatoka sasa tukienda kutafuta chakula cha mchana. Tunaomba kwamba utuharakishe ili tuweze kurudi miguuni pako, tuendelee kusikia yaliyo mausia yako na mapenzi yako yaweze kutimia, ni kupitia kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na Mungu awabariki.